Yes bana, mambo vipi? Karibu kwenye channel yetu kabisa Bongo Info, na kama ni mara yako ya kwanza unatazama channel hii, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Bwana, leo nakusogezea update kumuhusu Harmonize. So tunafahamu siku chache zilizopita Harmonize aliweza kuthibitisha kuwa single bana, baada ya kuachana na Bimama Posh Queen, lakini Posh pia alithibitisha hilo. Tunafahamu kwa sasa Harmonize yupo single. So kumekuwa kuna rumors zikiwa zinaendelea bwana kwamba Harmonize amerudiana na Kajala bwana, mambo ya hapa na pale, lakini bado hatujapata kuthibitisha ikiwa tu tunasikia stori za hapa na pale, na watu wanasema bwana, lisemalo lipo na kama halipo basi linakuja bwana, lisemalo lipo na kama halipo linakuja. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuthibitisha hili kwamba kwa kiasi kadhaa kwamba Harmonize amekusha kurudiana na Kajala. So Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare video moja hivi ikiwa ni kipindi Kajala yupo na Harmonize. Sasa ilikuwa ni siku ya kumbukizi ya kuzaliwa ya mwanadada huyo Kajala. So waliweza kuposti video wakiwa wanasherehekea birthday ya Kajala, lakini akaiambatanisha na maneno yanayosema kwamba nawaza birthday ijayo sijui tutaifanyia wapi jamani. Mpira umerudi kwa kipa, I love you Kajala. Konde raha sana, irudiwe real love. So hiyo ni caption ya Mwijaku bwana, akiambatanisha na video hiyo hapo unaitazama hapo kwenye kwa sasa hivi bwana. So ilikuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya mwanadada Kajala wakati yuko kwenye mahusiano na Harmonize. So hii inatosha kusema kwamba inaonekana kuna kitu kimejificha hapa. So kwa kufungulia tu ni kwamba Mwijaku anatufungulia kodi bwana. So inaonekana kwamba Kajala na Harmonize kwa sasa ni wapenzi. So sijui ina ukweli kiasi gani, lakini nimeamua nikusogezea na wewe mwanangu hapa tuweze kushare kwa pamoja. Lakini nikikupitisha pia kwenye comment za wadau, wao wameweza kudondosha comment zao hapa. Tukipita kwenye comment moja moja, MC Mboneke yeye kasema irudiwe, akaweka emoji nyingi za kucheka. Lakini huyu anaitwa Auma yeye kasema kama ulikuwa unaipenda hii couple like hapa. Divans yeye anasema hawa wakirudiana kweli nitaamini mganga wa Harmonize sio tapeli, akamaliza na emoji za kucheka. Choi 404 yeye anasema kumbe hata Mwijaku anaipenda hii couple, yani wana match sana. Huyu anaitwa Makata yeye anasema wakirudiana mimi sio Makata, akamaliza na emoji ya kucheka. Huyu J Handros yeye anasema bwana iwe kweli basi. Huyu jo inaonekana anatamani sana Harmonize na Kajala warudiane. MC Mlope yeye anasema nimesikitika, nilijua ni ya jana. Ya kwamba akiwa anamaanisha alijua hiyo video ni ya jana. So huyu anaitwa TZ Saidi yeye kasema kwa hiyo Marioo atamuitaje Harmonize, akamaliza na emoji za kucheka. Mbutananga yeye anasema Yesu na Maria huwezi, Yesu na Maria huu mwezi wa Rozari mjue. Akamaliza na hashtag ya play. Jucha Enzi yeye anasema tuache masiara, Kajala mpole sana aise, akamaliza na emoji zake hapo za kusikitika. Diva the Boss kaja hapa na kucomment kwamba nilitabili mimi nikatukanwa, we aya, akamtagi Mwijaku tena imerudi kabla hata mwaka haujageuka, nilisema exactly. So hiyo ni comment ya Diva the Boss, huyu ni mtangazaji wa Wasafi FM pale. Idris yeye anasema, akaanza na emoji za kucheka sana, kisha akasema Mwijaku bendera fata upepo. So huyu anaitwa Sali Hamisi yeye akasema ila haya mapenzi basi, akamaliza hivyo. So hizo ni comment au maoni ya wadau bwana kupitia video aliyoiposti Mwijaku kwenye peji yake ya Instagram, akiwa anasema bwana mpira umerudi kwa kipa, akiwa anamaanisha Kajala amerudiana na Harmonize. So ni moja ya maoni ya wadau, lakini pia nawe unayo nafasi ya kushare maoni yako kwenye alama ya comment hapo chini. Je, una mtazamo gani kuhusiana na hii tetesi ya Kajala kurudiana na Harmonize? Lakini pia Harmonize kupitia Insta story yake aliweza kushare maneno haya akiwa anamaanisha bwana alichokisema Mwijaku. Yeye aliweza kuja na kusema kwamba nyinyi mnaosema mpira umerudi kwa kipa, yani Diarra anatamba nao, mna uhakika gani? Akaweka emoji ya kucheka, msimwamini sana Mwijaku, kisha akaweka alama ya kushukuru. So hayo ni maneno ya Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameshare pale kwenye Insta story. So lakini unahisi hii kitu ina maana gani? So unayo nafasi ya kuweka maoni yako kwenye alama comment hapo chini. Dondosha comment yako hapo chini. Je, una issue gani au una maoni gani kuhusiana na hii issue ya Harmonize kuhusishwa kurudiana na Kajala? Pia unayo nafasi ya kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu unakuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapoweka. So endelea kusalia nasi hadi wakati mwingine. Bye bye.